Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na kama kawaida kama tunavyojua ni kwamba sasa hivi taarifa ambazo zinaendelea ni kuhusiana na michuano ya CAF kwa maana ya CAF Champions League, lakini pamoja na CAF Confederation Cup. Lakini kama tunavyojua wawakilishi wa Tanzania kunako michuano hiyo kwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Dar Young Africans wote waliweza kupoteza michezo yao ambayo walikuwa ugenini kule nchini Algeria. Dar Young Africans alikuwa akikipiga na MC Alger, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akikipiga dhidi ya Constantine kutokea kule pia nchini Algeria, na wote waliweza kupoteza kwa idadi ya mabao mawili. Dar Young Africans aliweza kufungwa bao 2-0, lakini huko Wekundu wa Msimbazi Simba akipoteza kwa bao 2-1. Bao pekee la Wekundu wa Msimbazi Simba lilifungwa na Shabalala Zimbwe Junior kapteni kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ishu kubwa ni performance ya Dar Young Africans kwa hivi sasa ikionekana kama vile wachezaji wengi viwango vimeshuka sana. Lakini leo hii tunaenda kuangazia ni maeneo gani ambayo Dar Young Africans wanahitaji kuweza kuyaboresha ili waweze kufanikiwa kufika hatua za mbele kunako michuano hii ya CAF Champions League. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinazidi kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Kama nilivyokuambia ni kwamba hivi sasa kikosi cha Dar Young Africans kimeonekana kuwa na madhaifu makubwa sana kuanzia eneo la ulinzi, lakini mpaka eneo la striking force. Lakini tunaenda kuangalia ni maeneo yapi sasa ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi ili kurudisha makali ya kikosi hicho. Eneo la kwanza ni eneo la ulinzi, hasa kwa beki za pembeni, kwa maana beki namba 3 pamoja na beki nambari 2. Mabeki wakati hakuna shida kabisa, ambapo tunajua yupo Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini eneo la namba 3 ambalo anacheza Nickson Kibabage pamoja na Boka huyu, eneo hilo pia linaonekana kuwa na madhaifu mengi sana. Boka ambaye pia amejiunga na Dar Young Africans msimu huu ameonekana pia kuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na majeraha ya hapa na pale, lakini pia vile vile akiwa anapata nafasi bado haoneshi kiwango ambacho watu wengi walikitarajia kukiona kwa mchezaji huyo. Lakini vile vile kwa Nickson Kibabage ameonekana kama ni mchezaji wa kawaida sana, sio daraja la mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza klabu kubwa kama Dar Young Africans. Licha ya kujituma, lakini ni mchezaji ambaye ameonekana hana maamuzi anapofika kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Lakini eneo la namba 2 ambapo anacheza Yao Kouassi Attohoula, huyu miongoni mwa mafullback bora sana msimu uliopita, lakini kwa hivi sasa ameonekana kama kiwango kushuka vile, ambapo eneo hilo pia anacheza Kibwana Shomari ambaye mchezaji huyu hapewi nafasi sana ya kuanza kunako kikosi hicho cha Dar Young Africans. Kwa hiyo pia hilo ni eneo ambalo pia Dar Young Africans wanapaswa kuweza kuliangalia kwa namna moja ama nyingine, zikiwa zimebaki siku chache tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa kwa hapa nchini Tanzania. Lakini eneo lingine ni eneo la katikati kwa maana ya kiungo mkabaji kwa upande wa Dar Young Africans, eneo ambalo anacheza Dr. Khalid Aucho, lakini limeonekana kupwaya pale tu ambapo Dr. Khalid Aucho anakosekana. Na mara baada ya Dar Young Africans kumsajili Azizi Andambwile kama mtu ambaye atakuwa mbadala wa Dr. Khalid Aucho, naye pia ameonekana kuwa na kiwango cha kawaida sana, lakini pia akisumbuliwa na majeraha kila kukicha. Kwa hiyo eneo hilo pia limeendelea kuwa na changamoto kubwa sana. Na wakati huo pia Dr. Khalid Aucho naye pia ameonekana kiwango chake kushuka, sio yule Dr. Khalid Aucho the Tank ambaye tulikuwa tumemwona.
msimu uliopita, kwa maana msimu uliomalizika. Lakini pia eneo lingine ni eneo la namba 10. Eneo ambalo linatakiwa kuwa na mtu ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, ambapo anakuwa na urahisi wa kuweza kutengeneza nafasi za kufunga kwa upande wa klabu. Ni eneo ambalo amekuwa akicheza sana Stephane Aziz Ki, ambapo msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 19 na akafanikiwa pia kuwa MVP kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Lakini imekuwa tofauti kwa msimu huu, kwani mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki hajaweza kudeliver ama kuonesha kile kiwango ambacho alikionyesha msimu uliopita. Sio yule Stephane Aziz Ki ambaye tunamfahamu. Hivi sasa ni kama vile kiwango kimeshuka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo pia ni maeneo ambayo pia Da Young Africans wanapaswa kuyaangalia kwa namna moja ama nyingine. Lakini eneo lingine ni eneo la namba 9, eneo ambalo anacheza Prince Mpumelelo Dube pamoja na Kennedy Musonda, Clement Mzize pamoja na Jean Othos Baleke. Tunakumbuka kwamba Da Young Africans kwenye dirisha kubwa waliweza kufanya maingizo mapya, ambapo walimsajili Prince Mpumelelo Dube kutokea kule kunako klabu ya Azam FC, lakini wakamchukua tena Jean Othos Baleke kama mchezaji wa mkopo kutokea kule nchini DR Congo kunako klabu ya TP Englebert Mazembe. Lakini pia wachezaji hao wameonekana pia kuwa na viwango vya kawaida sana, wameonekana kuwa ni wachezaji ambao wanashindwa kulitendea haki eneo la namba 9 kwa upande wa Da Young Africans. Kwa hiyo pia ni eneo la kufanya maboresho zaidi kwa upande wa Da Young Africans. Licha ya kuwa na washambuliaji wanne, lakini eneo hilo limekuwa na changamoto kubwa sana. Ni wachezaji ambao wameonekana ni wa kawaida sana, na pale pindi tu wanapotengenezewa nafasi inakuwa ni ngumu pia kwa upande wao kuweza kuzikonveti kuwa magoli. Lakini kwa upande wa mawinga pia Da Young Africans mpaka hivi sasa unaweza kusema wanawinga asilia mmoja tu ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli, ambaye naye pia huwa muda mwingine akichezeshwa kama mchezaji ambaye ni namba 10, lakini eneo hilo limekuwa na ufinyu wa wachezaji. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo Da Young Africans wanapaswa kuliangalia zaidi sana ili waweze kufanya vizuri na kurudisha makali yao ambayo watu wengi waliyaona misimu iliyopita na wakafanikiwa kuchukua ubingwa wa hapa nchini Tanzania mara tatu mfululizo. Kwa hivi sasa Da Young Africans wachezaji wake wameonekana kuchoka sana au zile fatiki, na wengi wakionekana viwango vyao kushuka, na hii inatokana pia na wachezaji kukosa mbadala ama watu ambao pia wanakuwa na replace nafasi zao ili na wenyewe wapate muda wa kupumzika. Hii pia na yenyewe inapelekea mchezaji kupata fatiki na kushindwa kudeliver kile kitu ambacho mlikuwa mnakitarajia ama watu wengi walikuwa wakitarajia. Bwana, hayo ndio maeneo ambayo Da Young Africans wanapaswa sana kuyaangazia ili kuweza kurudisha makali yao ambayo watu wengi walikuwa wanayaona kwa misimu iliyopita. Lakini pia wewe unaweza ukalike na kucomment pia, unaona ni eneo gani ambapo au ambalo Da Young Africans wanapaswa kuliboresha ili kuweza kurudisha makali yao na kuboresha kikosi chao ili kukifanikisha kuweza kufanya vizuri kunako michuano hiyo ya CAF Champions League, lakini pia kutetea taji lao la ligi kuu. Kama tunavyojua Da Young Africans ndiye bingwa mtetezi kunako kombe hili la NBC Premier League. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini endelea kuifuatilia Mlacha Media kwa